Bwana, mimi napigia mstari hapa kwenye ushindi na mataji tu. Mataji tu yaone.
Sasa unanisikiliza vizuri.
Nakusikia.
Ateba kuongea hivyo ana maana kwamba kwanza yeye kwenye interview yake mara tu baada ya mechi ile kuisha kufunga goli akasema amefurahi sana kufunga goli lake la kwanza mechi isiyokuwa mashindano, lakini dhidi ya Al Hilal Omdurman. Hiyo unaelewa vizuri. Kwa nini ametaja Al Hilal Omdurman? Ni miongoni mwa timu zenye invest kubwa, timu bora sana barani Afrika ambazo zina uwezo wa kusajili mchezaji kwa gharama yoyote. Mwamba amefunga goli na wanasema striker anapokuwa anafunga goli anaondoa pressure na anakuwa na hiyo confidence kila wakati kuweza kucheka na nyavu. So anasema Simba ikishinda yeye ndo anafurahi. Cha kwanza afunge aisaidie timu, lakini Simba ikishinda yeye anafurahi. Sasa anamaanisha nini? Mchezaji yoyote mkubwa anahitaji timu yake ishinde kila mechi, timu yake ipate trophies, kwa maana domestic trophies, lakini pia na hizi kubwa za kimataifa. Sio, unaelewa vizuri? Sasa
Mataji ya ndani na mataji ya nje.
ya nje, na mchezaji anapokuwa na hiyo mentality kwamba bwana, mimi natamani kuona timu yetu inafanya hivi, timu yetu inafika sehemu fulani, ile mentality yake anaenda nawaambukiza wachezaji wengine, kwa sababu yule mchezaji mkubwa Lionel Christian Ateba amecheza huko Coton Sport, ameshakuwa top scorer wa ligi ya Cameroon bwana wewe. Huyu ameenda
Cotton Sport anafahamiana vizuri na Sheikh Fondo Malone.
na Che Malone, na Che Fondo ndo aliompokea. Ameenda kucheza Usma Alja pale, alitoa pasi ya goli dhidi ya Yanga Afrika huyu, na amecheza katika mechi 18, kacheza mechi 16 huyu. Anacheza eneo la winga, sio eneo la forward, center forward. Lakini angalia namna ambavyo alicontribute. Kafunga goli moja, katoa assist, akatoa zake assist za kutosha. Assist 8. Lakini amekuja kwenye ligi ambayo yeye anaweza kafunga kwa aina yake ya uchezaji na anaamini hilo, na watu waliopo pale kina Yan Chale wazee wa kupiga pasi biriani, kina Awesu Awesu, kina Dibra Fernandes Mavambo.
Ndio.
Yaani Dibra anakuambia hivi, ni wewe tu ushindwe.
Deborah Fernandes Mavambo.
Anaitwa Dibra. Jina limeandikwa Debora lakini anaitwa Dibra. Ukisema Debora inakuwa hauitamki vizuri.
Si ndivyo ilivyoandikwa?
Sasa utamki kilivyoandikwa. Ndio maana hata mchezaji majina magumu kina Bastian Schweinsteiger, ukiambiwa urudie hapo unaweza ukatema ulimi. Kwa nini? Jina limeandikwa hivi lakini utamkwaji wake. Kwa hiyo usiseme Debora. Unasikia vizuri?
Nimekusikia mzee Ulumbi.
Kwa hiyo anakuambia chukua pasi ushindwe wewe.
Ushindi wewe. Kwa tumekubaliana ni Debra.
Sasa we Dibra, sio Debora, sio Debra bana, Dibra.
Dibra.
Lusajo ndakushusha chini. Bora nitabaki mwenyewe huku.
Kwenye kitambulisho chake, passport yake ni Dibra.
Fernandes Mavambo.
Inasomeka. Kwenye passport.
Sasa Ateba kwa nini asifunge magoli mengi? Huyo Mkwala huyo alifunga Ismailia kwenye pre-season. Tangu afunge kule kwenye pre-season hajafungaga. Mara ametoka pembeni, ameenda kulia, ameenda kushoto, kaja kufunga juzi dhidi ya Fountain Gate.
Kwa hiyo hii inampa ujasiri katika mechi zijazo.
Akabiringita kweli kweli. Kwa hiyo kwa nini Ateba amekuja na akafunga na bado akawa anataka kufunga vile vile? Kwa sababu ni mchezaji ambaye ndio clinical finisher. Yaani yeye ndio eneo lake lile la kucheza, eneo la center forward. Anaweza akawabeba. Yaani sasa hivi Fadlu Davids yeye tayari ashapata maeneo yake yote alikuwa anataka. Sasa Simba siku akitaka kumfire, wanasema kocha hired to be fired. Simba siku akitaka kumnywa kichwa Fadlu Davids ni rahisi sana. Sababu ulitaka uboreshewe maeneo yako muhimu. Eneo la goalkeeping tulikuwa tayari tuna wazawa, lakini ukasema nataka kipa, namtaka Musa Kamara yule pale.
Tumekupa. Kushoto yupo
Ukasema upande wa kushoto alikuwepo Zimbwe, anaonekana fatiki, amechoka choka na nini, ukapewa Valentin Nouma. Valente Nauma.
Nauma
Katikati ukasema beki bora ameondoka, sijui nani, Enoch Inonga Baka na nini, ukaletewa wawili kwa mpigo, Karaba Shamo pamoja na Abdulrazak Hamza, ukaletewa wawili. Upande wa kulia ukasema Shomari amechoka, Shomari naye pia anahitaji kupumzika, anahitaji mechi chache, wakakuletea mtu Kelvin Kijili, na huko bado kuna David Kameta Duchu. Eneo la kiungo mkabaji ukasema tangu aondoke James Kotei, akaja akaondoka Gerson Vieira Fraga, akaja akaondoka mchezaji Tadeo Lwanga Dragon, hakukwepo na kiungo mkabaji, wakakuletea Augustine Okejepha pamoja na Yusuf Kagoma.
kutoka Nigeria.
Kaambia hawa hapo sasa miamba.
Ukasema oh, nahitaji sasa katika eneo la namba 8 nataka mtu ambaye yuko kama mashine, nataka mtu ambaye yuko kama robot, anapiga kweli kweli, anapiga, anasawazisha na Siliba. Wakakuletea Dibra Fernandes Mavambo kutokea Mutondo ya pale Zambia. Unaelewa vizuri, mwenye uraia wa Angola pamoja na Kongo DR. Umamba ni mtu wa boli. Akasema oh, nataka, akakuletea Wesu wa Wesu mlainishaji pale lubricant, akakuletea mwamba Yanchale Ahua. Unaelewa vizuri. Alafu baadaye ukasema nahitaji mtu anaokimbia mithili ya treni ya mama. Wakuletea Joshua Mutale SGR. Nahitaji forward, akuletee pale Steven Desse Mukwala. Wakati huo kuna Fred Funga Funga. Alafu kuna bwana mdogo Valentino Mashaka. Alafu kule kuna Chasambi kule, alafu kule kuna Balua.
Sema funga funga. Sema funga funga hatoshi.
Sasa ukasema kabisa kutoka kule kule Ismailia kambini, bwana funga funga mafi shughuli.
Hatoshi.
Shughuli hamna. Wakasema tunamuondoa. Unamtaka nani? Namtaka Christian Lionel Ateba. Chuma hicho hapo. Wameenda kumvua. Unajua kuvua eh? Ni ile bwana Lusajo, nimependa suti yako ulioivaa, nakuja na kuvua, vup, na kupa pesa.
Usajili wa kutoa pesa sio ule wa uhamisho huru.
Simba wakaenda wakamvua Ateba pale, Yusma Alja wakamvuta vup, wakamwambia huyo hapo.
Tajiri katoa pesa kaingia mfukoni.
Sasa shindwa sasa wewe mwenyewe. Fadlu Davids, shindwa wewe. Shindwa wewe. Yaani huyu wakitaka kumnywa au kumla kichwa wanamla vizuri tu. Amepewa kila alichokuwa. Ndio ujue kwamba tajiri Mohamed Dewji Mo sasa hivi ameamua, amedhamiria kusafisha magugu, kutengeneza timu mpya. Magugu ndio wale walioondoka.
Lakini katika kutengeneza timu mpya itahitaji muda,
Sana. Wachezaji wasiwe na perception za haraka haraka, matarajio makubwa. Yaani wao
kwa sababu unaweza kutengeneza leo lakini matunda ukaanza kuyaona msimu ujao ama misimu miwili ijayo.
Simba wanatakiwa washinde kabi, ndio kama Man City walivyokuwa na, lakini Simba sio timu ya kusubiri brother.
Lakini kuna pressure kutoka kwa mashabiki. Unajua sifa ya timu kubwa ni kutwaa mataji.
Kabisa kabisa.
Sasa leo uende Real Madrid umwambie Perez kwamba nipe misimu minne ama mitano na kukupa UEFA, asubuhi tu anasafirisha.
Kwa hiyo hayo ama anaongea Ateba ni kwamba anajua amekuja kwa kocha Fadlu ambaye
Na ameenda kwenye timu kubwa ambayo inataka mataji. Sifa timu kubwa ni mataji bwana.
yes. Yes.
Japokuwa kwenye kutengeneza project it will take time, lakini hakuna namna.
Yeah, sure. Lazima na niliwapa juzi, niliwapa angalizo wana Simba nikamwambia nyie mwe mnaiangalia tu timu yenu na kuisupport. Icheze icheze vibaya, icheze icheze vizuri, walau wapate pointi hizi kila mechi.
Hata kama kwa goli moja moja.
Hata kama goli moja moja. Lakini nikawapa angalizo lingine. Wakati timu yenu inacheza saa 10, alafu Yanga Afrika anacheza na fulani saa 1, msiende kwenye kuangalia mechi ya Yanga Afrika.
Msiuangalie ule mpira
Msiuangalie kabisa ile pira lile. Sababu linapigwa pira paka mtu anachanganyikiwa.
mtaanza gubu.
Mtaanza gubu kwamba timu ile nzuri, mtaanza kuingiza pressure.
Mtakuja huku mtasema mbona kama hawa wanausukuma mpira, hawa wanacheza mpira.
Mwisho wa siku sukari inapanda, mnaanza kuwafukuza, kukataa kocha. Mara oh Ateba hamna kitu, mara oh Mutale. Sasa mtafukuza, yani nyie dilini na mechi yenu. Supportini timu yenu. Yanga msiwaangalie kwa sababu Yanga washajipata. Wamejitafuta we.
Wamejipata.
Wana wachezaji wa kila aina. Kwa hiyo Simba ndo wanajenga timu. Tuendelee bwana.
Tuendelee bwana, tukiendelea na gazeti Mwananchi lenyewe linaandika Taifa Stars mtihani wa kwanza AFCON bwana, leo hiyo saa 1 kamili usiku katika dimba la Benjamin Mkapa.
Tuendelee.
Maana mechi hii kama nilivyosema jana, tunahitaji ushindi, lakini zikipatikana nafasi za ushindi mnono, basi ushindi mnono utakuwa ni mzuri zaidi. David Pasco
Kwanza kuna watu wanakupongeza huku bwana. Wanasema kwanza mzee wa friji bovu, naona umefanya maboresho yani, na maanisha usajili mpya wa Lusajo 17. Safi kabisa na naona anapita vizuri kabisa. Asante sana kwa usajili huo mzuri kabisa.
ndio
Anakupa muda umwagike, utupe vitu vizuri. Rosemary wa Msasani na Manga. Kuna watu wameelewa usajili wa wewe ni Ateba au nani wewe bwana?
na mimi bwana, mimi
Wewe tumekuvua, yani wewe tumekuvua. Watu wanaelewa. Jamani mnamuelewa Lusajo kumbe bwana, afu amsemi. Bwana unasemaje?
imeenda hii imeenda.
Imeenda hiyo. Weka vitu.
Bwana, mchezo wa kwanza tunakwenda kucheza hapa majira ya saa 1 kamili usiku dhidi ya Ethiopia.
Leo tena unataka niongele?
Kundi H. Na jana tulizungumza kinagobaga. Tunataka ushindi, lakini zikipatikana nafasi za ushindi mnono tuzitumie. Chuma 7, chuma 5 zitatusaidia mbeleni pale ambako tutatai point tukija kuangalia magoli.
Chuma 7, chuma 5 mbele ya safari.
Goal difference.
Sasa Tanzania leo kwanza mimi nachotamani ni kwamba TFF wawape nafasi pia wazee wetu wa zamani waliocheza kwenye level kubwa kabisa ya mashindano. Wachezaji wa zamani, nataka nimuone pale kina Kibaden, nataka niwaone watu pale bwana, watu wazito wazito. Unaelewa vizuri?
Na hawa wa Kongo naowazungumzia, tumeona mara kwa mara wakiwa wakilalamika kwamba ni kama tumesahaulika.
Hawathaminiwi.
Kuna interview moja uliwahi kufanya David Pasco, ulizungumza na mzee Abdalla King Kibadeni, alisema bwana, sisi wachezaji wa zamani hatuthaminiwi.
Ndio. Ndio.
Naikumbuka ile.
Walisema kabisa, wakawa wanalia kwamba wao hawathaminiwi, hawapewi stahiki zao, hata uwanjani tu hawapewi nafasi ya kuingia, hawapewi gate pass wala accreditation ya kuwafanya wao wakae sehemu watazame mchezo bila bughudha yoyote. Lakini nawakumbusha kitu, wachezaji wa timu ya soka ya taifa Tanzania Taifa Stars mwaka 1979 waliofanya vizuri alikuwepo Ali Muhsin, Omar Mahadhi na nawapa vitu watu wazee wangu wanakumbuka.
Ndio.
Unajua tunasikiliza madini hayo, nondo, utu uzima dawa.
Madini hayo nondo, utuzima dawa bwana, kama ni madini ya chuma haya ya Ulanga.
Hawa ni mashujaa wa AFCON ya kwanza ya Taifa Stars 1980 kule Lagos, Nigeria.
Ndio
Yuko mtaalamu huyo ndio kutajia, anaitwa Ali Muhsin, Omar Mahadhi, beki yupo Mohamed Kajole. Wanafahamu Mohamed Kajole aka Machela. Nafahamu wewe? Ulikuwa unasikia hiyo eh?
miaka hiyo.
Mohamed Kajole. Lakini kuna mtu anaitwa Mohamed Salim, Salim Amir, Peter Tino. Ndio alifunga goli bwana. Peter Tino huyo.
Na David Pasco amezungumza kitu kizuri, bado hajamaliza.
Bado sijamaliza.
Kuna jambo nitaliunganishia.
Au nataka utie kidogo chumvi.
Nakumbuka kwenye kombe la dunia lililopita la mwaka 2000 na ile ambalo Argentina walibeba, ilifanyika Qatar, ilikuwa mwaka 2022 Disemba.
Ndio. Ndio. Yes.
Ile kombe la dunia wakati Brazil wapo kambini, walikuja wale wachezaji wakina Rivaldo, wachezaji wa zamani wakina Dilima wa Brazil walienda kambini, wakawa wanawapa semina vijana.
Ndio. Wanaenda kambini kuchagiza.
Na kuna clip moja nakumbuka, winga huyu wa Real Madrid Rodrigo alikwenda kwa Dilima akashika ile miguu yake, alafu akajishika na kwake, ni kwamba anahamisha upepo wingi.
Yes. Unaona balala Rodrigo sasa hivi
Naona Rodrigo naye akamgusa miguu bwana Dilima alimgusa miguu Rodrigo, naona Rodrigo wa moto
amempa neema na amempa baraka zote.
bwana, kama ameachilia baraka kwenye miguu. Kwa hiyo wazee wana umuhimu wanapokuja kambini na kuwatia hamasa vijana na kuwapa moyo, bwana, nendeni mkacheze kwa jasho na damu, hii ndio nchi yenu,
Vibaya mno. Sana. Na umetia neno katika sehemu nzuri kwa sababu wazee hawa walikuwa wanapambana kipindi kile, hawalipwi chochote. Hawalipwi chochote.
chochote.
Yaani wachezaji wanakuja uwanjani wanarudi kama walivyotoka. Wanachangiwa changiwa tu na mashabiki, viposho vidogo vidogo, ndio hivyo wanaishi hivyo.
Na tena sasa hivi kuna magari, inawezekana utakuta kipindi hicho ukitoka unakuta boda lako umeibukia nako nyumbani,
Sasa wewe niambie, anapopewa jina la mzee Sunday Manara, babake Haji anaitwa Sunday Manara Computer. Na okay, kipindi hicho kompyuta hakuna.
lakini mtu alikuwa anaitwa kompyuta
Hatari. Kompyuta hazijaja bado Tanzania, hatuna kompyuta. Nilikuwa napewa historia hiyo, historia kwamba kipindi hicho hamna kompyuta, lakini mzee aliitwa kompyuta. Kwa nini? Ana balaa huyo. Sasa wachezaji wale wa zamani walikuwa wanacheza kwa jihad. Yaani mchezaji anaingia uwanjani bora apasuke. Sasa mchezaji anatoka hajachubuka hata kidevu. Eti mtu hata tendegwa hazijakaa kushoto kulia. Mchezaji anatoka hajapasuka, hajashonwa. Zamani mchezaji anatoka ameshonwa, nguo imeloa damu, anapambania taifa. Lakini wetu wa sasa hivi, wachezaji wetu sasa hivi wako after money.
anajimaliza uwanjani.
Sasa nilikuwa nakutajia list ya mashujaa 1980 hapa kule Lagos.
Ndio.
Nimefika kwa mzee Peter Tino, huyu alifanya balaa zito sana. Lakini pia Juma Mkambi. Juma Mkambi, najua watu wa zamani wanamfahamu. Lakini pia alikuwepo George aka Best, lakini pia Alikuwa George Best Kulangwa. Kulangwa wewe, George Kulangwa huyo. Alafu Hussein Ngulungu. Hussein Ngulungu. Alafu pia alikuwepo Hassan Zito, Tueni Ali, Leopard Mukebezi aka Taso, Omar Hussein Kigani aka Kigani. Alinitajia mchezaji wangu, mzee wangu mmoja pale Zanzibar majina hayo nikaenjoy. Omar Hussein aka Kigani. Alafu mmoja ndo Shaban Katwila. Katwila ndo babake Zuberi Katwila, sasa ndio kocha wa mpira. Leo vizuri bwana.
Ndio
Alafu kuna mmoja alikuwa anaitwa Ramadhan, Shaban Ramadhan, Ibrahim Kapenta. Unaelewa, hii ilikuwa ni mara baada tu ya kuitoa Zambia na kupata tiketi ya kucheza fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 1980 kule Nigeria, na waliweza kuandaliwa mchezo wa kirafiki dhidi ya Kombaini ya Ilala uwanja wa Karume katika tafrija ya kupongezwa. Hii ni mechi wanakumbuka wazee wangu. Kama kuna sehemu tumewakonga, tuma ujumbe wako, unawakumbukaje hawa wazee? Hawa ndio wazee wanapaswa kuendelea kuenziwa kwa mazuri. Sasa vijana, wewe hauoni mzee mchezaji wa kizamani ambaye alifanya mambo makubwa, unapataje hiyo morali? Ndio mara Samatta hujamuita. Mara Samatta tu hujamuita.
tunarudi kule kule na hasi tulizungumza, lakini ulieleza hapa,
Kaka ni friji langu linafukuta tu.
lakini waliopo wameaminiwa.
Sana.
Watanzania tuko milioni 60 na wachezaji wako wengi
Sana. Naungana.
na nyie wenyewe si ndio mlisema mnataka vijana?
Ndio.
Sasa hivi tena mnamlaumu kocha bana hajaitwa.
Sawa. Sawa. Umemaliza huko vitu vizuri?
Bana, gazeti Uhuru ukurasa wa nyuma linaandika Edna ataja mipango Yanga Princess. Ni kocha wa Yanga Princess Edna Lema amesema lengo lake ni kujenga timu bora itakayoleta ushindani katika ligi kuu ya wanawake Tanzania bara msimu huu. Bana, timu ya wanaume tumeona inafanya vizuri. Wananchi tumeona na kauli mbiu zao nyingi, na huku mashabiki wenyewe mtaani wanasema hawashikiki wala hawakamatiki, lakini ukija kwenye timu ya wanawake bwana ya Yanga Princess
Kamatiki wale. Huko kuna mtiti.
imekuwa haina matokeo mazuri
Huko. Huko kuna mtiti huko. Yaani huko Yanga Afrika nakumbuka wakati wa kampeni zile za uchaguzi, Engineer Hersi pamoja na makamu wake Arafat Haji, makamu wa rais wa klabu ya Yanga, alisemaje wakati anaingia madarakani kwamba timu ya Yanga Princess isipochukua ubingwa aulizwe yeye. Aliongea maneno with confidence, with mandate, with legitimacy. Akasema hivyo bwana, amekula suti yake na ikumbuka ilikuwa kijivu hivi, kumbuka vizuri.
na tai inaning'inia,
Tai inaning'inia bwana Arafat akasema Yanga Princess isipochukua ubingwa yeye aulizwe. Anajionaje na hali sasa? Maana Yanga Afrika ile Yanga Princess wakasajili we, lakini wachezaji wake asilimia kubwa wamehamia Simba. Leta maneno huko, inabidi wafanye reshuffle ya hali ya juu sana. Ndio ameenda Edna. Edna ni kocha mzuri sana naamini kutokana na uwezo wake.
lakini amekuwa kama anaingia toka.
Yeye ni kama mwenye zaera tu sasa hivi.
Aliwahi kuwa kocha, alikuwa kocha Yanga Princess akaondolewa, tukaona baadaye wakamchukua aliyekuwa kocha wa Simba akapita,
Yule ndo alienda dakika chache sana kabla jogoo kuika wakamnywa.
wakamnywa, wanamrudisha tena Edna Lema. Tunaweza kusema kwamba Edna Lema ni kama Juma Mgunda kwa Simba.
Uko sawa. Edna Lema ni mguni, alafu uzuri na
Ni nahodha ambaye jahazi wakati maji yameingia limetoboka linataka kuzama, ndio nakumbuka nahodha kwenda kulinasua.
yeye anaenda lakini ingekuwa sio shida ya hela wasingekubali kurudi rudi.
Njururu.
Njururu, kwa sababu najua hasa nikienda Young Africans kunao pesa ndapata.
Sasa hivi ukiangalia jua la Dar na hapo kwa
Wewe unafikiria kwa nini Mgunda hataki kutoka kwenye Simba Queens?
unajua David Castro,
Analipwa zaidi ya mara 4 ya Coastal kule.
ukiangalia jua sasa hivi limebadilika kidogo, linaanza kuchoma saa 2 asubuhi na jioni yenyewe linachelewa kuzama. Zamani ilikuwa saa 10 tunasema ni jua la vitamini D.
Na kama una hela jua linachoma sana.
Lakini sasa hivi saa 11 jua bado ni kali.
Na kama una hela nzi tu unashangaa na kuchezea chezea hapo puani.
Ili mradi tu ufanye tu pia.
Bwana ndio.
Jua unachana mara 7, yaani unatoa chanuo zinajivurugua.
Nywele hizo. Mara unachana nywele, nywele zinadondokia kwenye mashati, shati lako huko, nywele zinajaa. Sasa hii ni hela ni sabuni ya roho.
Katika.
Kwa hiyo ukiona Edna amerudi, amevutwa na nguvu ya pesa. Lakini sio kwamba ndio hivyo anafurahi kwamba leo akifanya vibaya, akifanya vizuri wanamfurahia, akifanya vibaya wanamkataa. Yeye mwenyewe anaumia.
Lakini akikumbuka kwamba kule kuna umate umate, njululu, acha niende.
Hewa kutosha.
Wewe bana vipi mtena pata na shida gani mie? Edna, mimi namwamini anaweza kaenda akafanya kitu.
Bwana, mimi nimemaliza kwenye highlight package.
Asante sana.
Tunakwenda sasa kwenye friji bovu.
Bana, tumalize haraka friji bovu bana.
Ndio.
Singida Black Stars wamemjia juu nyota wao ambaye tumemzungumza leo siku ya tatu.
Siku ya tatu mfululizo.
Ize Patrick Mwenda, maana klabu ya Singida imemjia juu na wamemwambia wamemta
Bwana, friji bovu DJ Pasco halijagi hivyo. Hujagusa bado.
Friji bovu bado sijasema.
Bado hujagusa.
Hapa tunakuletea habari zilizojificha, tunakosoa na kuelimisha. Friji bovu.
Bwana
Ndio vitu tunavyopenda kuvisikia.
sasa hapa ndio tunakwenda rasmi kwenye friji bovu. Unajua ukiunganisha mwanzo mtu anaweza kujua ni highlight package. Sasa tunaingia kwenye upande mwingine wa friji bovu, na ulisema bwana kuhusiana na Israel Patrick Mwenda.
Lakini kabla hujaenda kwenye friji bovu sasa, nikumbushe Jumapili hii pale Kawe, Tanganyika Packers.
Ndio. Kabisa.
Kumbuka pia friji bovu inapewa nguvu na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer BBM. Sasa Jumapili hii ni kongamano kubwa kabisa, kubwa mno la kwenda kuweka maji ya siku 7.
Kubwa mno. Kabisa.
Kwa maana pindi tunavyoweka maji ya siku 7, mtumishi wa Mungu ataanza kuombea kuanzia siku umeweka maji hayo. Kwa maana maji ya upako. Sawa sawa? Anointing water.
Kabisa bwana, kubwa.
Sawa sawa? Kwa hiyo hii ni kwa watu wa dini zote, wanakaribishwa sana, watu kutoka mataifa mbalimbali. Haina kiingilio, ni bure kabisa.
Ni bure.
Kwa hiyo ibada ziko mbili, ya kwanza ni saa 12 hadi saa 6 mchana, ya pili ni saa 8 hadi saa 12 za jioni. Sawa sawa? Unanielewa vizuri?
Kabisa. Na mimi niwaambie wasikilizaji, hata kama una imani, wewe njoo kupitia mafundisho, imani yako itaongezeka.
Kabisa kabisa.
Na utapata imani na utafunguliwa.
Uko sawa kabisa.
Lakini bwana, tuambie wasikilizaji kwamba ogopa matapeli, hasa kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Bwana, kuna akaunti rasmi ambazo mtumishi wa Mungu amekuwa akizitangaza, na kwenye YouTube, Instagram. Instagram ni Arise and Shine Tanzania, lakini ukienda YouTube ni Mwamposa Live.
Arise and Shine Tanzania, Mwamposa Live, sasa hivi kuna Upako Live.
Pako
Hizo ndo channel tatu za nguvu za upako ambazo unapaswa kuzisubscribe. Ukiona zile zingine piga chini, chana nazo, wanakuibia imani hao.
tupa kule.
Lakini fahamu ya kwamba kwenye YouTube kuna Arise and Shine Tanzania, wakati huo pia Mwamposa Live pamoja na Upako Live.
Ndio.
Hizo tatu ka subscribe. Ukikosa Arise and Shine Tanzania, nenda kachungulie Upako Live utakuta jambo. Lakini pia ukiona Upako Live ukuti kitu, kimbia Mwamposa Live utapata vitu. Kwa hiyo nenda ukasubscribe upate kuenjoy kabisa. Sawa sawa? Uko sawa bwana Lusajo?
Niko sawa. Sasa twende kwenye friji bovu.
Ndio. Kwenye friji bovu bana,
Tusikie pale Singida.
ngoja nipige fundo. Bana, Singida Black Stars ambao zamani walikuwa ni IF wao, wamemtaarifu kuwa Israel Mwenda aripoti kambini ndani ya masaa 24 kuanzia jana hiyo. Masaa 24 yameshakaribia kukatika.
Rudi nyumbani.
Rudi nyumbani. Lakini pia wamemwambia kama atataka kuvunja mkataba wake atapaswa kulipa kiasi kisichopungua milioni 500. Unanisikia vizuri?
Ndio nakusikia.
Yaani wamemwambia ndani ya masaa 24 au amefika kambini. Lakini kama atataka yeye kuvunja mkataba aende sehemu nyingine, atapaswa kulipa kiasi kisichopungua shilingi milioni 500. Unaona maneno hayo?
Na hiyo milioni 500 imeandikwa kwenye mkataba.
Hii ya, ni club ndio
Kwa sababu kama akitaka kuvunja, na maana ile inakuwa ni release clause. Sasa kwenye mkataba wake Israel Mwenda na Singida Black Stars, release clause iko wazi ni shilingi 500, kwa sababu tumekuwa tukisikia bwana mchezaji huyu ukimtaka uje na bilioni 20, uje na bilioni 1. Hayo kwenye mkataba yako wazi.
Sasa hiyo ni ya kwake yeye na timu yake.
Vipengele vinasema wazi kwamba bwana release clause ya Mwenda, endapo wewe utavunja mkataba na sisi kinyume na taratibu, utapaswa utulipe shilingi milioni 500.
Ndio maana kwambiaje hii
Ama zinatamkwa tu kwenye vyombo vya habari.
ndio. Ndio maana kwambiaje hii itakusaidia mbele safari. Mikataba wanaingia wachezaji na timu. Yaani kwa maana mchezaji na timu husika.
Inawezekana kwenye vipengele vyao vya mkataba ipo hiyo kwamba endapo utavunja mkataba kuna milioni 500 inabidi utoe ukitaka kuvunja mkataba. Ni kama tu ambavyo Azam alifanya kwa Prince Dube kwamba Prince Dube kama unataka kuondoka inatakiwa ipelekwe mezani dola laki, zilikuwa laki ngapi? Laki 3, laki 5, ilikuwa inatembea around milioni 700 na kitu huko.
Ndio.
Ndio Dube aondoke avunje huo mkataba. So, sawa sawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa vinawekwa na klabu kwa ajili ya kuwabana pia wachezaji wasiwasumbue sumbue. Unajua mchezaji umesajiliwa, umeshawekewa milioni 140, imebaki milioni 60, haujaenda hata kambini tu kutambulishwa. Wewe lengo lako ni nini? Hata kama unataka maslahi yako, maslahi hayadaiwi hivyo brother. Yaani mpira hivyo duniani kote. Mimi sitetei mchezaji. Yaani mimi sio kama natetea klabu, no. Ila mpira uko hivi kwamba mchezaji unapokuwa unapewa signing fee, let's say labda kwenye mkataba wako kuna milioni 200 unatakiwa upewe.
Ndio.
Haitokei tu ukapewa ukawekewa yote mzigo kutokana na nature pia ya vilabu vyetu.
Sawa, ni nature haitokei, lakini kuwe na maelezo.
Sio tu Singida, kote.
Yaani mimi nachozungumzia kama kuna maelezo walikubaliana kwamba tutakupa phase ya kwanza 140 na phase ya pili tutakumalizia baada ya hiyo 60, labda baada ya miezi kadhaa.
Sasa kwani maelezo hawajampa mchezaji? Hawajampa. Na walimpa.
Hapo Singida wana haki, lakini kama mlikubaliana signing fee ni milioni 200 na mkuweka maelezo kwamba itatolewa kwa phase, kwamba tutakupa milioni 200 ili wewe utumikie, alafu mwisho wa siku inatolewa nusu na robo, sababu 140 ni nusu na robo,
So aliandika barua yao hapa, taarifa kwa umma. Yaani hiyo imepitiliza robo tatu ya hela hiyo.
robo haijamaliziwa na hakuna maelezo yoyote, unaniambia tu kwamba nitakupa.
Ndicho ambacho nakisema mimi kwamba
Israel Mwenda ana haki
Israel anaweza akawa na haki. Haki haidaiwi ukiwa nyumbani. Yaani popote pale ukiwa unafanya kazi kwenye ofisi yoyote, hauwezi ukaidai haki ukiwa nyumbani. Yaani leo labda mimi na madai yangu na kampuni yangu na ofisi ambayo nafanyia kazi, nilale nyumbani ndo nadai haki hivyo. Ah, no. Unapaswa kwenda kazini ukadai haki yako ukiwa kazini unaonekana. Yaani wewe hujaonyesha hata hiyo respect ndogo kwamba unadai haki yako, then unataka uletewe pesa ukiwa nyumbani. Hiyo ni hii kwangu mimi naweza nikasema no, big no.
kwa kweli, big no.
Big no, kwa sababu haki unaidai ofisini. Nenda ukafanye kazi, haki na unaidai haki yako ukiwa ofisini. Unaelewa vizuri? Na kwa upande wa wachezaji hii itaenda kuwaponza. Itaenda kuwaponza kwa sababu mchezaji discipline ndio inamata. Mchezaji ni kama tu mfanyakazi. Watu wanaangalia status yako Bwana Lusajo.
Lakini David Pasco, ukiangalia hivi karibuni kumekuwa na hizi kesi za changamoto ya mikataba. Changamoto, shida iko wapi? Ni kwamba wachezaji hawa wanapokwenda kusaini hii mikataba hawana wanasheria wa kuwasimamia, mtu ambaye ana uwezo wa kusoma na kutafsiri mkataba. Unajua David Pasco, unaweza ukaandikiwa mkataba kwa lugha ya Kiswahili ama kwa lugha ambayo wewe unaielewa na kuitambua, lakini pia ukashindwa kuuelewa mkataba, ukashindwa kuutafasiri.
Na hiyo ndio shida kubwa.
Sasa wachezaji hawana wanasheria wenye uwezo wa kutafsiri mikataba yao.
Sasa hii inawezekana ukawa nao lakini kiburi tu, kwa sababu vitu viko wazi. Mkataba huo hapo. Labda una management yako, watu wa kusimamia, wanasheria wako na mambo. Mimi leo hii si, I don't believe kama Israel Patrick Mwenda hana wasimamizi, kwa maana kwamba hana tuseme mawakili wake, kwa maana wanasheria anao, lakini alichokifanya mimi siwezi nikakaa hapa nika entertain hata kama anadai haki yake ndo asiende kwenye timu yake, kwa sababu mzigo uliowekwa wazi uko pale unafahamika. Lakini kwa nini usiende kwenye klabu yako hata kwenye utambulisho wa Singida wa Big Day ile? Kwa sababu kuna Big Day, Singida Big Day ile, sio? Watu wameinvest, wanataka kuona jina la Israel Patrick Mwenda, wanataka kumuona Mwenda akisalimia, then udai haki yako, bwana, mimi nilipeni mzigo wangu. Hata tu utambulisho hujaenda. Wakati huo akiwa Simba pale amezua utata, tayari alishatambulishwa, akapewa mkataba wa miaka 2, baadaye hajasafiri na timu pre-season kule Ismailia. Anakuja anavunja mkataba, anasema mimi narudisha pesa, nataka niende nikatafute sehemu ya kucheza zaidi. Hapa Simba inaonekana wachezaji katika eneo langu wapo, Shomari yupo, wacha nikaende nikatafute changamoto sehemu nyingine. Simba well and good, wamepokea mzigo, wamemruhusu. Sasa Changamoto zinaanzia hapo moto unapo, wanasema ukiona moshi unafuka sana ujue panapikwa. So to me, dai haki yako, lakini dai haki yako kwa utaratibu unaofaa.
Mimi nadhani tusio wazungumzaji, tumtafute Israel Mwenda mwenyewe au management yake au mwanasheria wake atueleze sababu za yeye kutokwenda kambini na kipi hasa ambacho anakidai, na kimewekwa wazi ni kwamba hajamaliziwa pesa yake.
Tutatafuta management yake.
Je, maelezo ya mkataba yanasemaje?
Sawa.
Walikubaliana kwamba atapewa kwa awamu moja pesa yote milioni 200, ama haya maelezo ya awamu yametanabaishwa kwenye mkataba kwamba tutakupa kwa awamu ya kwanza kiasi hiki, awamu ya pili kiasi hiki.
Sawa sawa. Basi sawa, wakati huu tunaongea hayo, ukumbuke pia hawa wa Singida Black Stars wamevuna mkwanja bwana. Wamevuna mkwanja unajua.
Wameingiza pesa.
Wamevuna mkwanja kwa sababu wamefanikiwa kumuuza mchezaji wao kwenye ligi ya Uingereza, timu inaitwa Crewe FC. Lakini inashiriki League One. Mchezaji wao Benjamin Tanimu, nyota huyu wa timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles, yeye pia amewaingizia Singida Black Stars US dollar au USD 85,000, kwa maana Tanzania shillings bilioni 2.3.
Na ukizungumzia Benjamin Tanimu, aliwahi pia kuitwa katika timu ya taifa ya Nigeria akakipiga, na tuliona pia kuitwa kwake kulizua gumzo, watu wakioji inakuwaje na kwenda kumuita mchezaji kutoka huko.
Akakipiga kwenye AFCON huyu dhidi pale Ivory Coast. Ndio
Unajua kuna ile kasumba, ndio mambo hayo tulikuwa tunazungumza asubuhi hapa.
kuna mtu anaweza akauliza kwamba sasa inakuwaje USD 85,000 iwe bilioni 2.3? Ni kwamba nikukumbushe tu dola imepanda sasa hivi iko 2800.
Imepanda sasa hivi,
Yaani kila siku inapanda tangu 2600, dola iko juu sana.
dola iko juu
Kwa hiyo bwana wamevuta bilioni 2.3.
mpaka sasa ni 2636
2600 inapanda kila kukicha, na kesho unaweza kaona ikapanda tena, sio?
36.
Kwa hiyo wanatengeneza sasa hivi wana project ya kutafuta wachezaji wenye profile kubwa, alafu wanakuja kuuza pia.
Lakini kuondoka kwa Benjamin Tanimu kwao ni pengo, kwa sababu ukiona mchezaji mpaka anaitwa Super Eagle.
Alafu anacheza, anakipiga.
Lakini pia naona Benjamin Tanimu kwenda katika kucheza Uingereza, hii ni kumwongezea yeye nafasi zaidi ya kuitwa katika timu ya taifa ya Nigeria, kwa sababu unajua alivyoitwa ile kipindi kile ilikuwa wanaangalia huyu katoka wapi, kutoka timu ya wapi, na baadhi ya mashabiki hawakumuunga mkono kocha wa Nigeria, walipinga maamuzi yake ya kumuita
Ndio. Yes. Sawa. Na mwisho kabisa mchezaji huyu akiwa ameenda huko kukipiga ligi 1 ya Uingereza, Singida wameweka kipengele kwamba mchezaji huyo waliweka sell on clause, kwa maana mchezaji huyu Benjamin Tanimu kama atauzwa timu yoyote, let's say labda anaenda Chelsea, sijui Manchester United, wao Singida Black Stars watakuwa wanavuna mgao wao wa shilingi wa asilimia 20.
kutoka kwa
Yaani yeye Tanimu azunguke we.
popote.
Lakini kuna asilimia zao 20.
Na age yake ni ndogo. Benjamin Tanimu ana umri wa miaka 22. Kwa hiyo wameweka hiyo kwa sababu wanafahamu kama huko anakoenda atacheza vizuri na atazidi kung'ara, basi sasa unaweza kushangaa ametoka ligi hiyo amekwenda ligi daraja la kwanza, kesho na kesho kutwa ukamsikia ligi kuu huko Singida, mnaendelea mnakula mafao.
Yes. Yes. Na ni wanasema ni commitment ya mchezaji mwenyewe, commitment. Na Tanimu ana mipango, anacheza vizuri sana huyu bwana, atafika mbali.
Umri wake bado mdogo kwenye soka la ushindani, miaka 22, ana miaka kama 10 mingine 12 kuishi kwenye soka.
Ndio mwisho kabisa bwana Simba, bwana Fabrice Ngoma amerudi, na jana nimemwona mazoezi. Fabrice Luamba Ngoma ashatatua matatizo yake ya nyumbani.
Yeah. Ameshatatua kutokea kule Kongo ya kifamilia.
Tayari.
Hapa ndo familia, nimeenda kwenye familia sasa.
Tayari.
Tuzungumze wana familia. Kwa hiyo kuna matatizo ya kifamilia, alafu kuna familia, bwana, ngoja niende kwa familia. Mimi na wewe David Pasco si familia. Kumbe familia sasa, unaenda kwenye familia unazungumza naye, bwana, mimi sichezi. Ngoma imekuwa ngoma nzito kule.
Haya ni dola 850,000. Ameniambia hapa ni dola 850,000 Ndio pesa aliyouzwa Benjamin Tanimu.
Tanimu.
Bilioni 2.3.
Mteo wa kutosha bajeti ya timu hiyo.
Mteo wa kutosha. Asante sana Sebastian bana kutokea Mtoni pia Mtongani huko. Watu wanajua pesa ndugu yangu. Usione watu wako mjini, watu wanajua pesa kaka.
Na ndo wanazisaka hizo.
Alafu pia kutakuwa kuna mechi ya kirafiki nimeambiwa Simba anaweza akacheza Jumamosi hii. Mechi yao ya kirafiki hawajasema atacheza na nani. Sawa sawa. Nitakutafutia kesho kutwa. Na Yanga pia atacheza mechi yao ya kirafiki.
Ni open game mama.
Ya Simba itakuwa open game. Ya Yanga wanaweka mechi ya kuficha. Hataki watu waione timu yao.
Avic Town.
Gamondi amekasirika huko.
Inapigwa Avic Town huko na kula saba kimya kimya na
Tuondoke bwana we.
wanatoka kwenye friji bovu, tunamaliza hivyo.
Ndio.
Tukirudi tunarejea kwenye
Kona ya kwanza.